Wana Simba, sijaipenda. Wana Simba, twende ya mwisho. Wana Simba, ndugu zanguni, wale wenzetu lile bati litawaangukia, limeshaoza. Sasa tuwaambie tu kwamba wasituletee maafa mtaani kwetu. Lile bati limeoza, walibadilishe. Bila shaka nguvu ya buku mmetusikia. Badilisheni bati la tawi lenu, limechakaa, limekwisha kweli kweli, litawaangukia. Sisi tunawapenda, ni ndugu zetu. Kwa hiyo jiokoeni wenyewe kabla hajawakuta mabaya. Na mvua zinanyesha, kwa hiyo wanafanya kazi ya kuchota maji ndani kuyatoa nje, maana bati linavuja. Ndugu zanguni wa Mwananyamala Kisiwani, usiulize salio. Hili jina nilikuwa nalisikia muda mrefu, nikasema usiulize salio ina maana gani? Leo nimepata maana yake ya usiulize salio, yaani wewe tumia tu. Ndio mbona katakata utamu unakuja unakata, unakubali. Maana yake ni kwamba yaani wewe tumia unavyoweza, usiulize salio. Kama una simu wewe piga unavyoweza, usiulize salio. Kama ni uwanjani wewe nenda kila siku, achana na matokeo. Nigie nishike zote, usitegemee mambo yakaenda sawa sawa. Hapa kuna wachawi wengi, na wachawi tuko nao karibu mno.
Sema, sema, sema.
Kwa hiyo bora tutumie zote mbili, wakiloga moja nyingine inafanya kazi. Na sisi tuna Mungu, hawatuwezi. Ndugu zanguni wa Mwananyamala Kisiwani, usiulize salio, ninayo furaha kubwa sana kujumuika nanyi hii leo, na ninayo furaha ninyi kunialika kuwatembelea hii leo. Sisi kwetu kila alipo mwana Simba ni jukumu letu kufika. Kila mwana Simba ana thamani sawa na mwana Simba mwenzie. Mwana Simba wa Mwananyamala Kisiwani ana hadhi sawa kwetu na mwana Simba aliyopo Upanga, aliyopo Masaki, aliyopo Kariakoo. Ili mradi una damu ya Simba, ulipo tutakufikia. Kwa hiyo leo tumekuja kuwatembelea ndugu zetu wa Uliza Salio, na lengo letu ni kufahamiana. Yaani unapopita barabara kuu unajua kabisa katikati hapo kuna Full Squad, katikati hapo kuna Uliza Salio, katikati hapo kuna wanasimba wengine. Ndiyo maana halisi ya nguvu moja. Kwa hiyo tunapita kila mahala ambapo kuna tawi la Simba kuwafahamu wanasimba wenzetu, kujuliana hali na kupeana mikakati mbalimbali ya kuisaidia Simba. Sisi Uliza Salio ndiyo wamiliki halali wa hii timu ya Simba, ndiyo wenye haki na hii Simba Sports Club. Kwa hiyo lazima tufahamiane, tutembeleane kwa ajili ya maslahi ya Simba. Na sasa hivi tuna ziara maalum ya kutembelea matawi kwa ajili ya kuzungumza na kuhamasishana kuelekea mchezo wetu wa tarehe 25 Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Asec Mimosas.
Na baada ya kutangaza ziara hiyo, nikapata mwaliko kutoka Uliza Salio, nikapata mwaliko kutoka Full Squad, nikasema nami madhali wamenitaka wenyewe niende, basi sina kipingamizi, wacha niwafate wana Simba. Asante sana mwenyekiti. Ndugu zangu wauliza salio, usiulize salio. Asante, umenikumbusha. Rudia tena, eh? Umeipenda? Ndugu zangu wa usiulize salio, tuna jambo letu tarehe 25 ya mwezi wa 11, kwa maana ya Jumamosi ijayo, siku 6 kutokea sasa. Tunayo kazi mbili za kufanya. Kazi ya kwanza ni kujiandaa na mchezo huo, lakini kazi ya pili ni kwenda uwanjani siku ya mchezo huo. Nikisema kujiandaa, hiyo ni lugha ya Kisimba, tunaelewana. Lakini kazi ya pili ni kazi ya kila mwana Simba kwenda uwanjani siku hiyo, na ndio maana tunapita katika matawi kwenda kuzungumza na wenye Simba wenyewe, kuambia kwamba tukutane tarehe 25. Ukiona watu mpaka wanajenga tawi kama hili, wanakodisha frame kama hii, wanalipa kodi kila mwisho wa mwezi ama mwisho wa mwaka ama kila baada ya miezi 6, maana yake ni kwamba hao ni wafia timu. Kama ni wafia timu, hao ndio watu muhimu kwenye hizi timu, hao ndio watu wenye thamani kwenye hii timu, hao ndio watu ambao wanahitajika kwenye hii timu, na hao ndio watu ambao wataibeba hii timu katika nyanja zote, nyakati za furaha na nyakati ngumu. Ndugu zangu ni wana Simba, umefika wakati wa kumtofautisha chui na paka. Chui na paka wote wana vidotidoti, lakini wana utofauti. Hivi sasa kumekuwa na wanasimba wengi sana ambao kazi yao ni kuvaa jezi tu ili waonekane wanasimba, alafu tuwaone kama ni chui, lakini kiuhalisia ni paka, wanatuvurugia Simba yetu. Kwa hiyo ni lazima tuwe nao makini kweli kweli, tutofautishe chui na paka. Kufungwa, kila timu duniani inafungwa, lakini wapo wanasimba wenzetu wanapopokea matokeo ya kufungwa kana kwamba hiyo ndio ilikuwa mechi ya mwisho duniani na hatuchezi tena mechi nyingine. Lazima tuseme ukweli ya kwamba kufungwa kuna uma, kufungwa kuna kera, kufungwa hakupendezi, hasa ukifungwa na limbukeni. Lakini hiyo haiondoi ukweli ya kwamba Simba ni timu bora na kufungwa ni katika sehemu ya mpira wa miguu. Sisi sio wa kwanza kufungwa na hatakuwa mwisho kufungwa, na wapo wakubwa wengi zaidi ambao wameshawahi kufungwa. Nini unafanya ni kuamka kutoka pale walikofungwa kwenda mbele. Sasa wapo wana Simba wenzetu, ndo hao paka tunaosema wanavaa tu jezi na kazi yao kubwa ni kuzungumzia mabaya ya Simba kana kwamba hakuna jema ambalo tumewahi kufanya. Hawa ni watu ambao wana lengo la kutukatisha tamaa, wana lengo la kututoa mchezoni, wana lengo la kutufanya tufikirie yaliyotokea wiki mbili yaliyopita badala ya kuangalia yanayokuja siku 6 zijazo. Kwa hiyo ndugu zangu ni wana Simba, yaliyopita yamepita, tunakubali tumefungwa na tumefungwa kwa madhaifu yetu wenyewe. Ni jukumu letu kukaa chini na kuangalia tumekosea wapi, tupate majibu, twende mbele. Na mbele ni tarehe 25 ya mwezi huu wa 11, siku ya Jumamosi. Hatuwezi kuchukua muda kuendelea kulalamika, kuendelea kujilaumu, kuendelea kujikejeli kwa mechi ambayo haitotusaidia hata tukiendelea kulalamika.
Yameshapita, tuwachane nayo. Sasa tuangalie tunaisaidiaje zaidi Simba katika mechi ya tarehe 25. Kipi kitakuwa kibaya? Tumeshapoteza huko nyuma, alafu tuje tupoteze tena mchezo unaopita dhidi ya ASEC. Na maadui zetu ndicho wanachokitaka, tupoteze na tarehe 25. Kwa hiyo wana Simba, tuamke, tusikubali kila wimbo unaopigwa na tusikubali kucheza kila ngoma. Ngoma nyingine ni za majini, zina malengo yake. Sisi tujikite kwenye kuisimamia Simba yetu. Tunakubali yameshapita ya kufungwa, lazima tuangalie mbele. Kufungwa kupo, kubaya ni kupoteza mwelekeo. Sasa lazima tuhakikisha kwamba hatupotezi mwelekeo, na kutopoteza mwelekeo ni kujipanga na kushinda tarehe 25, na inawezekana Simba tukashinda tarehe 25. Michuano tunayokwenda kucheza ni ligi ya mabingwa Afrika, ambayo sisi ni michuano yetu na ndiyo michuano ambayo imetupa heshima barani Afrika na ndiyo michuano iliyotupa nafasi ya 8 barani Afrika. Kwa hiyo ni michuano yenye hadhi kubwa, michuano yenye heshima kubwa, ni michuano ambayo tunapaswa kufanya kila linalowezekana tarehe 25 twende tukashinde mchezo huo. Ni mchezo wa kwanza nyumbani ambao ni lazima tuanze vyema kwa ushindi. Tukipoteza mchezo huo, Mwenyezi Mungu aepushie mbali, maana yake ni kwamba tunajipotezea malengo, tunapoteza mwelekeo, tunajiweka katika wakati mgumu. Nyote mnafahamu katika mashindano haya msingi wake namba 1 ni kushinda nyumbani, na Simba tunakwenda kuanza mechi ya kwanza nyumbani. Maana yake ukifungwa hapo unajipotezea dira. Sasa wana Simba, tusikubali kupoteza dira, tujikite kuhakikisha kwamba tarehe 25 tunamnyoa ASEC Mimosas. Inawezekana.
Wanangu wa Simba Sports tembeni, tamba tamba mheshimiwa
Na sisi hatuendi kujifunza kucheza ligi ya mabingwa, hatuendi kujifunza kumfunga ASEC Mimosas. Tulishamfunga goli 3 hapa hapa Benjamin, sasa amekuja tena, tunakwenda kuishia pale pale, tunakwenda kuanzia pale pale tulipoishia. Lakini yote haya hayatawezekana kama wanasimba hatutakuwa kitu kimoja. Ndugu zanguni wanasimba, kila mmoja hivi sasa ajenda yake iwe ni moja tu. Tunaingiaje tarehe 25? Tunapataje ushindi tarehe 25? Mengine yote tuachane nayo hivi sasa. Simba inatuhitaji zaidi sisi wanasimba wa usiulize salio kuliko wakati mwingine wowote ule. Na katika matawi yenu kuweni makini sana na wale watu ambao tunawaita paka, ambao ukiwatazama unaona kama chui hivi, yani kama mwenzetu hivi, kumbe ana mipango yake. Hao ndio wale watu ambao tumeshafungwa huko nyuma, lakini wanapambana kuhakikisha kwamba tunafungwa tena, ajenda zao zitimie. Simba Sports haitakiwi kupoteza malengo, itapoteza mchezo lakini sio kupoteza mwelekeo. Tunakubali tumepoteza mchezo, lakini hatutakubali kupoteza mwelekeo. Kwa hiyo ndugu zanguni, letu ni moja tu, tarehe 25 hakuna mwana Simba ambaye anapaswa kubaki Mwananyamala Kisiwani akasubiri kuangalia kwenye TV. Kila mwana Simba anatakiwa siku hiyo asubuhi kufanya maandalizi yote kwenda Benjamin Mkapa, na usiingie kinyonge uwanjani. Yaani tamba kadri unavyotamba. Simba pamoja na yote, lakini sisi tunasalia kuwa ni timu bora barani Afrika. Ukubwa wetu hauwezi kupotea kwa kufungwa mechi moja. Heshima yetu haiwezi kupotea kwa kufungwa mechi moja, na thamani yetu haiwezi kuondoka kwa mechi moja. Heshima hii, ukubwa huu, thamani hii, ubora huu tumeuunda kwa muda mrefu na utasalia.
Kwa miaka yote ya maisha ya Simba Sports Club. Hakuna mtu wa kuja kupeperusha ukubwa ambao tumeutengeneza. Kwa hiyo mwana Simba, usichukulie poa. Wewe ni mtu mkubwa mno, ni mtu mwenye thamani kubwa, ni mtu bora sana, na ndio maana unaona wale marimbukeni wanahangaika tangu wiki iliyopita mpaka hii leo bado wanawashawashwa na ushindi wao, kwa sababu wameifunga timu bora.
Rudia tena. Rudia tena.
Hamjasikia au mmesikia? Nirudie? Wana Simba, ukubwa wa Simba na heshima ya Simba haiwezi kupotea kwa kufungwa mechi moja. Kinachokera ni kimoja tu, tumefungwa na marimbukeni, na ndio maana mpaka hii leo unaona wanawashawashwa na ushindi huo. Kwa hiyo ndugu zanguni, lazima utambue ya kwamba sisi ni timu kubwa na ubora na thamani yetu utabaki pale pale. Na niseme tu kwamba tumejifunza kutokana na makosa, lakini tunawaambia tu sisi ni people. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niseme nimefurahi mno, nimefurahi sana, nimefarijika pakubwa kuona wanasimba bado wana imani na timu yao, wanasimba wana vibe na timu lao, wanasimba wanamzuka na timu yao. Kuna watu ukiwasikiliza unaweza ukafikiri kwamba hii Simba sasa haina watu tena, lakini ukweli ni kwamba ukipita katika matawi unakutana na mashabiki wenye mapenzi halisi na timu yao, wenye uchungu halisi na timu yao, ambaye wako na timu yao katika nyakati zote. Tutaanguka, tutasimama nayo na bado itaendelea kuwa ni timu yetu. Na wakati huo huo nasisitiza tena, tuwe makini sana kutofautisha kati ya chui na paka. Unapokuwa na matatizo ndipo mambo mengi yanaibuka, washauri wengi wanaibuka, watu wa mawazo mengi wanaibuka. Yote hayo ni wa kuwapuuzia. Mtu pekee wa kumsikiliza hivi sasa ni mtu anayekuja na hadithi inayohusiana na tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2025. Kwa hiyo ndugu zanguni, wausiulize salio. Natumai mmeshaanza mchakato wa kwenda uwanjani. Vizuri. Endeleeni kushawishi watu wengi zaidi. Tarehe 25 twende kwa wingi zaidi. Tarehe 25 ni siku ya kwenda kuwathibitishia Afrika ya kwamba sisi ni mashabiki bora barani Afrika. Wengi wanaamini ya kwamba mahudhurio yetu uwanjani katika mchezo huo yatapungua kwa sababu ya matokeo ya michezo iliyopita, lakini ni wakati wa kwenda kuwathibitishia Afrika kwamba pamoja na yote, lakini sisi tuna uwezo wa kuijaza Benjamin Mkapa kwenda kuiona Simba yetu. Kwa hiyo tarehe 25 twendeni wana Simba kwa wingi wetu, twendeni na jezi zetu, twendeni na sare yetu, twende tukaipiganie Simba yetu. Ukizodolewa na ukizodoka, aliyekuzodoa ndio anaona raha, lakini ukizodolewa alafu ukasimama imara, yeye mwenyewe ndo anaanza kuona noma. Tarehe 25 tukitoka hapa, usiulize salio, kwa wingi wetu, kwa vibe letu, hata wale ambao wanatuwekea mabaya wataona aibu, watasema huyu mtu ni jasiri kweli kweli, pamoja na kumzodoa na kumzomea kote, lakini bado amesimama na timu yake. Na kuanzia hapo kejeli zote zitaisha na heshima ya mnyama inakwenda kurudi tarehe 25 Benjamin Mkapa.
Maswali mengi sana ndugu zangu, kocha anakuja lini? Kocha ni nani? Kocha ni vile. Nimefurahi na mimi nimefurahi. Ndugu zanguni, mchakato wa kumpata kocha unaendelea, lakini kumpata kocha mwenye hadhi ya kuja kuifundisha Simba huwezi kumpata kwa siku mbili. Labda kama ni mtu wa kuokota tu, saidia fundi, njoo isaidie Simba. Lakini kocha kweli wakuja kuipeleka Simba nusu finali, wakuja kuipa Simba ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, sio kocha ambaye unaweza ukampata ndani ya muda mfupi. Ni lazima utulize akili, uangalie katika wale makocha bora waliopo Afrika ni yupi unaweza kumpata, ana sifa za kuja kufundisha Simba, ana hadhi, ana kaliba ya kuja kufundisha Simba. Ni mchakato ambao unahitaji utulivu kweli kweli, tumpate mtu bora. Kwa hiyo ndugu zanguni, wausiulize salio na wana Simba kwa ujumla, niwaambieni tu kwamba wapeni viongozi muda wafanye kazi iliyokuwa bora. Tupo katikati ya msimu, ukileta kocha ili mradi kocha alafu mambo yakawa mabaya, tutazidi kuharibikiwa. Ni bora kuchelewa lakini ufike. Tumpate kocha ambaye atakapokuja ataisaidia Simba kutimiza malengo yake. Kwa sasa Simba iko chini ya mikono salama ya Mwalimu Selemani Matola na Daniel Kadena. Wataifanya kazi hii mpaka mwalimu atakapopatikana. Lakini jambo ambalo nakuhakikishia tu ni kwamba viongozi wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunampata kocha sahihi, tunampata kocha bora ambaye atakuja kuifundisha Simba Sports Club. Kwa hiyo tuwe watulivu. Maswali na shauku yamekuwa ni mengi kweli kweli. Tunamtaka kocha, mtambulisheni kocha, lakini hakuna ambaye anaridhika na kutokuwa na kocha. Hakuna kiongozi anapata usingizi kuona Simba haina kocha, lakini hatuwezi kuchukua kocha ili mradi kocha, au tukaokote mzungu wa karata huko Ulaya tuje tumpe Simba. Lazima tufanye kazi ya upembuzi yakinifu, tujiridhishe, tuone kweli huyu anastahili, tumkabidhi Simba yetu. Kwa hiyo tuwe watulivu, tufanye kazi iliyotukuka. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu ni wana Simba, niseme asanteni sana kwa mapokezi na maandalizi haya. Shangwe lenu limenipa matumaini ya kwamba bado tuko pamoja kwenye kuipigania Simba yetu, na wote kwa pamoja tunasema ya kwamba yaliyopita si ndwele, tugange ajayo. Ukishazika au kai makaburini, unarudi nyumbani kuja kupanga mipango mingine ya kimaisha. Kwa Simba Sports Club tumeshazika matokeo ya nyuma, tunarudi nyumbani kwetu Msimbazi kuja kupanga mipango mingine ya tarehe 25. Kwa hiyo wana Simba, yule ambaye hajawahi kwenda uwanjani ahakikishe hii inakuwa ni mechi yake na yeye ya kihistoria ya kwenda uwanjani siku hiyo. Kwa mwenyekiti, fanya kazi kubwa, wewe ndio eneo lako hili, wana Simba wote unawafahamu, pitia mmoja mmoja, hamasisha mmoja mmoja, wana Simba wote waje uwanjani tarehe 25. Hakuna mwana Simba anatakiwa kubaki nyumbani siku hiyo. Nyumbani siku hiyo tuwaache wale mabwana ambao tawi lao linakaribia kubomoka. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu ni wana Simba, tulivyoenda tutakuwa tumalizi. Watu wana Simba, nimeambiwa tawi hili bado halijazinduliwa, tupo kwenye mchakato.
Ndio. Ndio.
Mwenyekiti na viongozi wenzako kwa kushirikiana na katibu wa matawi Kinondoni, fanyeni kila linalowezekana. Hili ni tawi kubwa mno, halipaswi kuendelea kutokuwa rasmi.
Inshallah, inshallah.
Fanyeni juhudi tawi lizinduliwe. Kadi zinapatikana kwa urahisi mno, CRDB ama NMB. Nendeni mkajiandikishe, tuje tuzindue hili tawi.
Inshallah, inshallah.
Usiishi kiujanja ujanja. Wewe mwenyekiti eh?
Ndio.
Kwa tawi hili lizinduliwe, na ningependa nikashiriki zoezi la uzinduzi wa hili tawi,
Sawa. Inshallah utakuwepo inshallah.
kwa sababu watu wa Mwananyamala wana vibe na mimi napendaga vibe.
Kubwa.
Alafu la mwisho huku watu wanavaa sana vijora, kwa hiyo napenda na mimi si binadamu, na mimi sina moyo, na mimi sina udhaifu. Nimeona. Kwa hiyo ningependa kushiriki zoezi la uzinduzi wa hili tawi, nije nione vijora.
Utakuwepo inshallah.
Kwa hiyo ufanye haraka mwenyekiti, tuje tuzindue tawi letu. Full squad pale Mchangani halijazinduliwa, na hili usiulize salio bado halijazinduliwa. Fanyeni hima, katibu fanya hima, matawi haya yazinduliwe, na siku ya kuzinduliwa ili tawi ndio watajua hii dunia ina rangi gani.
Hatari hatari.
Siku ya kuzinduliwa hili tawi ndio watajua hii dunia, ukitoa binadamu kuna viumbe vingine vya majini tunaishi nao, wataviona.
Ndio.
Tufanye hima kaka.
Inshallah inshallah.
Tumnyoe Asec kwenye mwezi wa 12 12. Tukishatoka Botswana, tukimaliza Wydad, tuje tuzindue tawi.
Inshallah. Inshallah.
Tule wali hapa, tawi lizinduliwe.
Sawa, ndio.
Au sio bwana? Limeisha hilo. Pale Mchangani full squad nilikutana na mtu mmoja anaimba kinoma. Anaitwa Doto.
Doto. Tunaweza tukampata sijui.
Tutampata, nimemuona.
Inshallah.
Kwa hiyo aje atuburudishe, usiulize buku. Usiulize salio.
Hebu kanusha tena kwanza.
Usiulize salio. Bana Doto karibu. Tuje tupate burudani, baada hapo tupate mwongozo wa kinachoendelea. Zote azieleweki hizo.
Wetu wacheni na Simba yetu, mwaka huu mtaisoma namba kwetu.
Acheni na Simba yetu, mwaka huu mtaisoma namba kwetu.
Wetu wacheni na Simba yetu, mwaka huu mtaisoma namba kwetu.
Acheni na Simba yetu, mwaka huu mtaisoma namba kwetu.
We baba, waliongea mengi juu yetu, tumejipanga kurudisha heshima yetu. We DJ, tunaitikia kwa pamoja, simple tu. Sikia, wacheni na Simba yetu, wapinzani mtaisoma namba kwetu, na bado wetu wacheni na Simba yetu, wapinzani mtaisoma namba kwetu. Wote kwa pamoja, wameongea mengi juu yetu, tunajipanga kurudisha heshima yetu. We baba, wetu wacheni na Simba yetu, wapinzani mtaisoma namba kwetu. We baba, mwanagwe mwanagwe mwanagwe, mama nalinga, oh, mama nalinga, Simba yangu mimi nalinga, Simba yangu wewe nalinga, Simba yangu mimi nalinga, Simba yangu kike nalinga, nalinga na Simba yangu, mama nalinga, mama nalinga, Simba yangu. Ah, ah, we mwanagwe mwanagwe mwanagwe, Tanzania, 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 ko kipo kigogo. We mwendo wa kigogo Kongo, Kongo, Saido, Saido Burundi, Saido, Saido Burundi, nilionana Twende. Salu, salu, saluti, Wasadio Kanu, Kanu, Kanuti, Sija salu, Wasadio Kanu, Kanu, Kanuti, stop. Simba, Simba, waziri mkuu anajua, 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 anajua. Ni wananchi, sisi ndio wenye nchi. Simba ni klabu kubwa, wote ataweza mwaka huu mtachezea nyingi, yoyote atakayekatiza mbele, we, acha utata kwanza, mkubalike, halafu ushindi unapata.